Maandalizi yako sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kila kitu kiko sawa. Tuna mechi kesho, ni mechi ya mwisho ya kumalizia msimu, ni mechi ya mwisho tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kipo tunaweza kusema kwamba ni mechi nzuri na tunataka tupambane kuona namna gani tunafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, na tunacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunawaheshimu, ni timu nzuri, japokuwa watu wanaiona kama ni timu dhaifu. Hapana, unapojua kwa mimi, kwa experience yangu ambayo nayo kwenye mpira, naenda huu mwaka 4 kwenda mwaka wa 5, ni kwamba kuna mechi ambazo ni mechi ambazo watu wengi hawatarajii matokeo yake. Ni mechi ya kwanza ya msimu unapofungua msimu na mechi ya mwisho ya kufunga msimu. Ni mechi ngumu na ni mechi ambazo hazitabiriki. Labda niwaambie tu hapa, hakuna mechi ngumu kama ni mechi za aina hii ambazo tunamalizia ligi. Ni mechi ngumu sana kwa sababu matokeo yake yanakuwa ya kustajabisha sana. Kwa hiyo watu wasitarajie kwamba tuna mechi nyepesi tunacheza na Mtibwa. Hapana, tuna mechi ngumu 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 sana. Mtibwa ni timu nzuri, ila walikosa tu matokeo ya kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo mimi kama mmoja wa wadau wa mpira, afisa habari wa klabu ya Ihefu, tunasema kwamba tuna mechi ngumu na tunajua tunacheza na timu nzuri. Kwa hiyo tuna mechi ngumu sana na tumejipanga kuhakikisha kwamba tufanye vizuri katika mchezo wa kesho. Tunacheza nyumbani na tunawaambia mashabiki wetu waje kutusupport kwa nguvu sana. Mchezo wa kesho tunacheza nyumbani, tunawaahidi ushindi katika 23, 24. Kwa hiyo all in all timu iko sawa. Tushafanya maandalizi ya mwisho leo majira asubuhi na jioni tutapumzika. Kesho tutaenda uwanjani moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba tunahitimisha msimu huu kwa ushindi tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tuseme tu kwamba mechi ni ngumu, Mtibwa tunawaheshimu, na kama unaona matokeo yao yaliyopita dhidi ya Mashujaa wamefungwa lakini kwa goli 3-2. Kwa hiyo angalia mechi, angalia ugumu wa mechi ulikuwa kwa aina gani. Kwa hiyo sisi tumejifunza kutokana na matokeo yao waliopata. Kwa hiyo hatuwadharau, tutawaheshimu kwa sababu bado wana wachezaji wazuri, ila walikuwa wanakosa matokeo. Kwa hiyo sisi kama timu tunaingia na tahadhari zote kwenda kucheza na Mtibwa. Hatuwadharau hata kwa sekunde moja katika mchezo wa kesho, tutawaheshimu, ila tunaomba Mwenyezi Mungu atupe wakati mzuri kesho tuweze kupata matokeo ya ushindi mbele ya mashabiki wetu ambao tunakaribisha sana katika uwanja wa CCM Liti, kwa sababu tangu Ihefu tumehamia hapa Singida, tumecheza michezo hapa nyumbani, tumepata matokeo mazuri, japo zipo mechi ambazo tulifungwa, zipo mechi ambazo tumeshinda, zipo mechi ambazo tulipata sare. Kwa hiyo kesho tunahitimisha, basi tuungane kwa pamoja kama walivyotupokea, basi kesho tuhitimishe pamoja. Mara baada ya hapo nafikiri mambo mengine yataenda vizuri tukiwa hapa mkoani Singida na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sisi kama Ihefu kesho basi tunawaomba sana mashabiki wetu waje watusupport sisi, kwa kuwa kesho ni mchezo wa mwisho tunacheza nyumbani, tuje tufurahie pamoja katika kuhakikisha kwamba tunahitimisha msimu huu vizuri.